Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala al-bashir an-nadhir Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabatihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu tuliokusanyika hapa kwa ajili ya kumstiri mama yetu, dada yetu, shangazi yetu, tufahamu kwamba swala la kifo halimlengi mtu maalum, si la mtu maalum, ni la kila mtu. Wanakufa Waislamu na wanakufa wale wenye dini ya Kikristu na wale ambao hawana dini kabisa, na wao pia wanakufa. Kuna mambo ambayo tunaweza kutofautiana kiitikadi, lakini hapa hatuwezi kutofautiana kwa sababu wote tunakufa, wote tunakufa. Na inapotokea mmoja wetu amekufa, basi anafanyiwa haya ambayo tumeyafanya hapa. Tunatofautiana tu katika namna ya kumwandaa yule maiti. Tunamwandaaje? Waislamu wanamwandaa hivi na wale wasiokuwa Waislamu na wao wanamwandaa hivi, lakini hapa ndio mwisho wa stori yake. Baadaye tunaanza kuhadithiana tu, alikuwa hivi, ilikuwa hivi, kaja hivi, kaja hivi, lakini hapa ndo mwisho wa stori yako. Baada ya kutoka katika mgongo huu wa dunia, ukifika hapa, hapa yanaanza mambo mengine. Yanapoanza mambo mengine, kuna watu wanaona kama ni jambo jepesi sana, lakini fikiria hizi kama sio tani moja, basi tani moja na nusu ya mchanga ndo ambaye tumemfunika mama yetu, bila kuzingatia umekuja hapa kwa ajili ya kujifunza kitu na kuzingatia. Wewe umefika hapa unapiga story, yaani mtu ana biashara zake, basi anakuja kuzungumzia hapa matukio si ya mipira, vitu gani, anakuja kuzungumzia hapa. Ungejua huyu aloingia hapa hakuhitaji kuingia hapa, lakini jambo ambalo liko nje ya uwezo wake. Sisi tunatakiwa tutafakari siku ile ambayo tutaingia hapa, tutaingia katika hali gani? Nafurahishwa na maelezo ambayo ndugu zetu wamezungumza, maisha ambayo mama alikuwa anaishi ni maisha kidogo mazuri, sababu naambiwa alikuwa anafanya usafi msikitini. Nyinyi mnaonaje kama angekuwa ni sifa nyingine tofauti na hii ingekwaje? Ingetusikitisha, ingetuhuzunisha. Sawa, lakini alikuwa anafanya usafi msikitini. Jambo zuri. Jambo zuri. Miongoni mwa matukio ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasifia na aliona ni jambo kubwa ni pale aliposikia alokuwa anafanya usafi msikitini amefariki, alafu watu wameenda kumzika bila kumwambia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja anauliza, yule aliyokuwa anafanya usafi hapa yuko wapi? Anasema, ya Rasulullah, ilifika muda wake amekufa, si tukaona tutakusumbua, uje wewe mzike yule, tukaamua tumzike wenyewe. Mtume alikasirika akasema, mbona kwa nini msinijulishe na mimi nikahusika katika mazishi yake? Haya, nipelekeni basi kingaangalie kaburi lake. Fikiria, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka kwake anaenda kuangalia kaburi la mtu. Nadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam amchukuliaje huyo mtu? Amchukulia mtu wa muhimu sana. Na sisi tutamchukulia huyu mama kama ni mtu wa muhimu sana. Mimi binafsi namchukulia kama mtu wa muhimu sana kwa mazingira ambayo mmenisimulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amthibitishe katika yale aliyokuwa anafanya hapa duniani. Lakini cha kuzingatia ndugu zangu, sisi tunajifunza. Umauti unapomkuta mmoja wetu, sisi tunajifunza kwamba ipo siku na sisi tunaondoka. Hakuna hata mmoja ambaye atabaki katika mgongo wa dunia. Hakuna hata mmoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea tu muda maalum. Ndio maana akasema kullu nafsin dha'iqatul maut. Yaani nyinyi wanadamu wote mtakufa. Kila nafsi itaonja umauti, maana yake kila nafsi itakufa. Kila nafsi itakufa. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah.
Kila mmoja atalipwa ujira wake siku ya Kiyama. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faza. Yule atakayekoswakoswa na moto akapelekwa katika pepo ya Allah tabaraka wa taala, faqad faza, huyo amefuzu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha haya ambayo tunayaona isipokuwa ni starehe zinadanganya. Ni kweli zinatudanganya tu. Huyu mama sasa hivi kinachomsaidia ni matendo yake. Hakuna jeuri, hakuna kiburi, hakuna vitu gani, hakuna kujivuna, hakuna, zote vimeisha. Zote zimeishia hapa, yanaliwa na mchanga. Kwa mimi na wewe tukija kufa tutaliwa na mchanga. Tulikuwa wakubwa kiasi gani, tulikuwa tuna nafasi huku duniani, tutakuwa hatuna maana yote muda ambao tutakuwa hatuna matendo mazuri, lakini wote tutachakalia hapa. La msingi ni kwamba kila mmoja afanye maandalizi kulingana na mazingira aliyokuwa nayo, afanye maandalizi. Kufanya maandalizi ni kujiweka karibu na yule aliyokuumba, ni kumtambua yule aliyokuumba anataka wewe ufanye nini. Yule aliyokuumba anataka ufanye nini? Kama ni ibada, basi fanya ibada, na usifanye ibada kama vile utaendelea kufanya ibada siku zote. Ukiwa katika ibada, basi fanya kama vile unaondoka, kama vile hutopata fursa nyingine, ili ufanye ibada vizuri. Utaratibu wako, weka utaratibu kwamba mimi nitengeneze mahusiano yaliokuwa mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo jingine ambalo napenda nikumbushe ndugu zangu, naikumbusha nafsi yangu na nakumbusheni, tujitahidi sana kuweka mahusiano mazuri kati yetu na wenzetu. Wewe hauishi maisha yako peke yako, una watu ambao unaishi nao. Usidhani kwamba maisha yako yanatosha. Maisha yako hayatoshi bila watu wengine. Maisha yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fine, ni vizuri, lakini bado kuna viumbe wengine wanataka na wao utengeneze mahusiano. Kwa hiyo ukishamaliza kutengeneza mahusiano kati yako na Mwenyezi Mungu, tengeneza mahusiano na watu wengine ambao wamekuzunguka. Hizi ni jamii tuko nazo, tunaishi nazo kila siku, lazima tuwe nazo karibu. Na kama ilivyo kawaida, sisi ni Waislamu, lakini kuna ndugu zetu sio Waislamu. Tunaishi nao, tunachangamana nao katika mambo mbalimbali. Katika masala ya kiibada, wao wataenda katika ibada zao na sisi tutaenda katika ibada zetu. Mipaka yetu itakuwa hiyo tu. Lakini katika mambo mengine yote tunashirikiana kama kawaida, sisi ni wanadamu. Sasa ukiweka mipaka kwamba mimi ni mimi tu, utaliwa na mchanga, utakuwa peke yako na utakufa kifo cha kawaida. Kwa hiyo ndugu zangu, tujifunze kupitia huyu mama yetu, tujifunze kupitia huyu dada yetu. Alikuwa anapenda kuishi kama vile ambavyo tunaishi sisi, lakini Allah tabaraka wa taala kamchagua na kamtanguliza. Huenda ikawa kutangulia kwake ikawa ni kheri kwake, na tuombe hivyo Mwenyezi Mungu ajalie kutangulia kwake kuwe ni kheri. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir laha warhamha. Allahumma ighfir laha warhamha. Ya Allah, tunakuomba msamehe mama yetu. Ya Allah, tunakuomba mhurumie mama yetu kwa huruma zako. Ya Allah, ikiwa alikuwa na mazuri basi mzidishie katika mazuri yake, na kama alikuwa na dosari basi muondolee dosari zake. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Yaliyozungumzwa tumeanza kuzungumza toka asubuhi. Sisi tuliobaki inabidi tuyafanyie kazi. Tunayafanyia kazi kupitia huyu mama yetu hapa. Kwa hiyo tuondoke tukiwa tunatafakari, ipo siku na sisi tutakuwa hapa. Leo kwake, kesho kwako. Leo kwa mama yetu hapa na wengine, kesho ni wewe hapa. Sasa je, upo tayari wewe kuja ukaliwa? Ndugu zangu, tuwe tunaheshimu. Nilishatoa option toka asubuhi jamani, kama wewe hujiwezi ni bora ubaki hata kule kwenye viti, kwenye mabusati pale ukae. Lakini kama umekuja hapa unaendelea kukaa, hebu kila mmoja wetu awe balozi wa kukatazana. Bwana, tuliambiwa sema tu shehe alisema tusikalie makaburi basi. Kwa hiyo kwa haya machache, waza salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.